Mpendi huyu jamaa.
Chukua simu yako.
Si pia nampenda.
Unanipenda na unafanya kitu kama nataka hapa.
Ah, rudini hapa. Rudi hapa mami. Unaona ukitoroka na sikuwa nataka mtoke hapa kila mtu akienda na nini yake. Unaona? Simama tu. Ah, usimpige.
Hao watu wanakulana. Hao watu wanakulana unaona.
Usimpige, usimpige. Usimpige. Tulia tu. Usimpige. Mami, mbona unaamua kuwa na boyfriend wawili? Ama kwa nini una cheat?
Wewe umeona nimekucheza hapa ndani? Umeona nimekucheza kwa simu yangu? Eh? Sina kuuliza. Umeona nimekucheza kwa simu yangu? Si wewe ndio unauliza.
Mami, sasa unajua unatoka hapa unaenda nyumbani peke yako. Si tukitoka hapa itakuwa ni tofauti na vile tunataka kusaidia.
Hakuna mimi vile naweza kuja shule na kuja shule nasoma nikifikiria niko na bibi kwa nyumba, ya akienda Mombasa.
Kwani mlioana bro?
Mnaishi pamoja?
Si ndio? Tunaishi pamoja.
Yaani umemuoa?
Si ndio?
Yaani mama umeolewa?
Hello guys, it's your boy Official Flex and you're back again with a new video. And today guys, tuko just in within Pwani University. We are meeting couples and still mourning our colleagues who passed away yesterday on that fatal accident. Mambo bro, uko fiti?
Ah, mambo poa. Niko sawa.
Ulipoteza beshte yote labda kwa accident?
Nilipoteza.
Unaweza peana message ya condolence kwa familia yake?
Kitu naweza sema, kwa nimepoteza mabeshte wengi sana, si mmoja, but nawaombea sana wenye bado wako wagonjwa, wenye wako hali mahututi, wengine wako mahospitali. Kwa wenye wamekaa departed ni rest in peace.
Yeah.
Hiyo tu. Otherwise I'm mourning. Yeah.
Mami, mambo?
Poa sana.
Kuna beshte labda mwenye alidedi, unaweza taka kumpeana message of condolences kwa familia yake? Yeah, just pass a message to the family.
It's just to say sorry. Hiyo tu, waombe sana.
Sasa hiyo imekuwa kama by the way, acha tu nisimame katikati yenu. Kuja hapa bro, mahali nilikuwa. Mwanangu, tuko sawa? Asonge hivi. Asonge hivi kidogo. Hapo tuko sawa? Sasa utasema unaitwa nani bro?
Oh, mi naitwa Dante.
Yeah. Dante, jina moja tu hivyo ama kuna nyingi?
Niko na mbili. Naitwa Dan, Dan Maobe.
Maobe. Mami unaitwa?
Na Daisy Kemunto.
Daisy Kemunto. Daisy na Dante D square. Yeah. Umedate for how long?
Like 4 years.
Yeah. Yaani kuna hapa course mzima bwana. 4 years.
Like tangu 2018.
Yeah. Mlipatana hapa Pwani ama nyinyi ni watu mmetoka area moja home?
Tumetoka kutoka shule moja. So tulikutana shule moja, ni mtu wa kutoka home.
Oh. Mami, uchumi na hii mapenzi gani yanakupeleka mbio?
Uchumi.
Eh?
Uchumi.
Ah, so mapenzi iko sawa, usiende mbali. Mapenzi iko sawa kabisa.
Mapenzi iko sawa.
Ah. 4 years, 4 years. We. Hiyo 4 years bana, lazima kuna confession unaweza make. Sana nataka tu ushike simu, hii ni yangu. Alafu uangalie jamaa macho, umwambie any message for 30 seconds. Love message. Hata mimi nitatoka hapa. Then ukimaliza umpee pia akwambie ile vitu unaonanga kwa movie hivi, alafu natamani kuambia boyfriend wako, lakini unaona atadhani unamuactia.
Niambie.
Mwambie leo kwa sababu dunia yote inawaangalia.
Nakupenda. Nakupenda sana. That's enough.
Nakupenda pia.
Asante.
Nakupenda.
Pia pia. Mashasema.
Nishasema.
Hey. Hiyo nilikuwa natoka hapa ndio mtu asiseme ati umesababisha sijasema kitu fulani. Songa hivi basi. Yeah. Kuja tu, usiende mbali watoroka sana. So bro, mara ngapi umai cheat tangu kwa hiyo 4 years? Yaani ile tu yenye amai kupata ukicheat.
Hajai nipata, sijai cheat.
Hujai cheat. Na ile yani ile tu ni wewe peke yako na Mungu wako, mara ngapi?
Hapana.
Hujai.
Hapana, sijai. Hapana.
Mami, kwa hii 4 years umai cheat mara ngapi?
Mara moja.
Mara moja.
Kwa nini ikafikia point ukacheat?
Tulikosana tu, aliamka siku moja hakuwa ananiongelesha, it's like ikamaliza 2 weeks.
So
Nikapata mzee hapa akanikatia. Tukaanza kubush kidogo kidogo akarudi sasa. Hiyo tu. Lakini nilikuwa namcheza chini ya maji.
So ilifika time mkakosana. Jamaa alikuwa amemeamea mapembe, ukamwambia wewe tulia baba. Then within 2 weeks usha move on na usha cheat.
Lakini hatukuenda deep. Ni ile tu yani kuongeaongea tu juu juu.
Bro, ni nini ilikusababisha ukakosana na huyu dem? Ama wewe pia kulikuwa na mtu mwenye ulikuwa umemficha chini ya maji, sasa hiyo time ulikuwa busy naye?
Haikuwa rahisi hivyo, ni ile nilimpata tu na msee. Nilimpata tu na msee. Na hiyo ndio ilichangia tu kukosana. Hiyo tu.
Oh. So mulisolve aje hizo issues na alafu mkarudi kama couple, like who made the first step ya kuapologize kitu kama?
Ni mimi juu mimi ndio nilikosa.
So baada ya kuapologize, what was his reaction?
Alinisamea tu tukaenda mbele.
How secure is your relationship tangu mrudiane? Like hiyo insecurities zikoje saizi?
Tangu turudiane, by the way, like before hiyo ihappen, nilipitia stress mingi sana. But after kurudiana, kuna some agreements tulielewana tunafaa kufanya. Like mi sijai access simu yake na sijui anaongea na nani. Hata mamake apige siwezi chukua. Hata mamangu anipigie simu kwa simu yake siwezi chukua juu ni simu yake. So we agreed kila mtu atumie simu yake. Hata akiona mamake akinicall kwa simu yake, huyo ni mimi alipigia, si yeye.
Oh.
So that's how we have been working and that's we are here.
Wow, interesting. Was that the best way of you working out this relationship, ama there's a better way again you think you can do, you can use? Hiyo ndio kwa best.
Iko sawa, iko sawa kabisa.
Ah. Okay. We. So no accessing each other's phone.
No accessing each other's phone. Actually, we have been driving that way. Yeah, and I think we are moving smooth. And I don't think maybe she's cheating me. If so, then I don't know. I don't know. Maybe nitajua. Yeah.
We personally, do you cheat?
I don't. I don't. Personally, I don't.
Mami, are you cheating on him? You're not.
No.
We tulete simu mami. Lete simu yao. Hey. Yenu inakaa poa. Hii relationship yenu iko poa sana.
Haiko mbaya.
Haiko mbaya, iko poa. Saidie moja. Gani ndio yako bro?
Ndio.
Hii ndio yako. Acha tuanze na hii mbio mbio sasa tu. Haya sasa shika simu ya boy wako. Si anasemanga usishike simu yake. Tuanzie hapa kwa unataka WhatsApp?
WhatsApp.
Haya, ndugu yangu kuja tu karibu ndio tusikuwekee mambo yenye si yako. Umemsave aje?
Nimemsave, ako na line mingi sana.
Tuweke fingerprint. Umemsave aje? Ile ya ni sasa ile mnaongelea, line mnaongelea sana.
Kuna nimemsave yake, kuna nimemsave love, kuna yenye nimemsave jina yangu. So
Mbona hii WhatsApp haijakuwa hivi? Saa hizi umesha nini? Hmm? WhatsApp chats, chats hii si WhatsApp, si ndio?
WhatsApp.
Eh, sio hii. You had seen you scrolling WhatsApp ilikuwa na kuna chats mingi. Atu umemsave ingine babe?
Nimemsave moja babe,
Weka tu fingerprint.
kuna nimemsave Daisy,
Daisy.
kuna nimemsave na jina yangu.
Jina yako. Sawa, mami search neno babe. Vile huwa anakutext ile babe anakutexting nayo. Search hiyo. No recent. Sawa. Search ya love. Delete ya. Love. Search. Taleta tu. Ai.
Ni kama data ndio yako.
Iko tu sawa. It doesn't need data. Wewe. Wewe ndio una search vibaya ama Sleepover. Bro, si simu yako imekuwa na chat saa hizi imeenda wapi?
Zaka ama?
Sawa, ina no. Swi. Aha. Itisha ile simu ya ule dem. Winnie, itisha Winnie simu. Nice one. Hey bro, umesafisha rada yako mbio aje?
Niko sawa, niko sawa.
Acha kudanganya. Kuna hii nini inakuanga hapa, hata hajaficha. Data iko sawa, lakini huwezi niambia ati hauna dem mwingine.
Sina bro dem. Sina kabisa.
Sidhani kama naeza nicheza hadi.
Good night.
Labda yeye ndiye anicheze. Mimi simcheze.
Wewe huwezi mcheza.
Hapana. Sina hiyo time. Si unaona tu ni magroup.
Sawa, wapi nini? Nitafutie hapa. Fungua hii pia. Hey, bro. Unakaa an honest man.
Niko honest.
Yeah.
Hata Mungu tu anaona.
Sawa, acha tukuje hapa tuone uliblock kina nani. Spam and blocked. Kuna archived. Husna.
Hapana.
Husna. Husna ni nani?
Huyo tu ni best yangu.
Ulikuwa unaenda kwake na nyama. Nakuja na nyama, si ndio?
Hapana. Ni best yangu tu like hiyo time wako like niliendanisha tu na nyama kwake tukapika. Yeah, like that. Yeah, hakukuwa na kitu ingine.
Are you sure they did that only?
Hapana, na ilikuwa ni usiku.
Usiku 6:49 ya jioni.
Si ni jioni.
Hapana.
You cheated with this lady. Bado mnaongea naye sahi?
Husna. Like
Na si kitambo.
Saturday. Ah, hii ni Oktoba.
hapana.
Oktoba ndio mlikuwa mmekosana? Oh, uongo. Oktoba 29.
Hapana, tulikosananga naye kitambo.
Ah, kitambo, si juzi.
Hatuongei naye. Hatuongei naye kabisa.
Na nashuku kuna messages ulidelete.
Hapana. Like hata tu tumpigie simu hakuna kitu tulifanya. Ni best yangu tu.
Zero, sawa. Sawa, utaenda kuchunguza huyo Husna, lakini huyo Husna lazima nirudi hapo WhatsApp. Inaweza kuwa amejificha kidogo tu. Contact Husna. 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 So acha tuanzie. Mtu unamjua? Ama ni wa huko? Mbona interested kuangalia picha sana? Eh? Husna. Huyu dem mnaongea masomo.
Ni masomo tu, ni best.
Ni mtoto anafaa kujoin ama?
Amejoin ni first year.
Ako hii pwani? Oh, sawa. Nothing. Mbona unaweka nini? Huyu ni boys wako?
Ni boys wangu tu, ni more wangu.
Beshte.
Ni more wangu.
Sawa. Lilian,
Ni best tu.
Maria na D pia hapa hiyo. D ni huyu?
Hapana. Ni mabest tu.
Oh, I just came from hospital. You see. Afei, kesho tena narudi. Wewe ndio ulikuwa msick?
Ni mimi.
Oh. Sasa tusaidie simu ingine, nataka uingie hapa kwa picha, utafute picha nyeusi yako. Saidia ya mama hapa.
Tuweke kwanza password ndio uendelee na hizo shughuli zingine. WhatsApp yako iko wapi? Bro, uko na confidence tufungue hii simu?
Tujaribu tu. Tujaribu tu.
Uko sawa?
Iko sawa.
Sawa. Acha tuanze na hapa archived. Archived ni messages za groups. So acha tuanze hapa juu. Babe. Lilian. Lewis. Lewis nani?
Ni friend tu.
Hi babe. Please, I'm sorry, I don't like liars. Have blessed moment. Bye. In your lifestyle. Sorry, before you conclude like the acha tu.
Ngoja.
Tu kwa
Acha tu.
Utulie kwanza, utulie.
Tulia mami. Yeah, tulia tu.
Enda tu kwa
Tulia.
Tulia kwanza.
zingine hiyo mtamalizia.
Tulia. Haya, atumalizie.
Si utulie, si ni yangu nilitulia.
Acha haya basi explain. Tulia tu mami. Tulia tu kabisa. Haya, mshike huyo demu wako.
Utulie, hapana.
Shika huyo demu wako hapo.
Utulie. Hebu
Mshike tu.
Haya basi nimetulia.
Haya mtu. Haya simama hapo sasa.
Acha tu nisimame hapa sifanye mtole nini?
Haya kuja hii side. Kuja hii side. Simama hapo. Ushaiona huyu jamaa? Acha tu tuone. Nimeamka poa, hope to meet you today. Kuna sports zilikuwa Kwale haya. School principal akanicall niende na mipira. Sio ubaya. So umeamkaje? Nashukuru.
ni kama watu ni kama wamekulana hao.
Umekaa sana.
Hapana.
I was held up in school activities matters. Thanks uliniambia.
Hebu. Kwani huyu Lewis ni nani hebu?
Lewis ni nani?
Lewis ni friend yangu.
Sasa friend yako aje mna chat hapa sijui babe sijui aje.
Acha tuone sauti alimtumia.
Okogera weekend iga nero narenge
Aje kuweka kwa nini?
Tulia.
ngagotebi, but I failed to do so.
Acha tu boy wako amsikie.
Bono next
Eh,
Na si kwa nini?
weekend I'm supposed to revise them already exams.
eh,
So sijui if it can be possible.
eh, tulia.
That's why nakwambia imekaa impossible.
Hebu.
Hiyo sauti wanasema nini kwa hiyo lugha?
Hiyo wanaongea juu na michezo. Hebu.
Hadi sijui I can tell you. Bidi kiuze kina kingo kueleza ngoteiba ku understand. Juu e weekend iga nero nagotebete ng'aki since nika make this weekend I will make next weekend. Eywo ere rero. Hiyo ndio nilikuwa nimeplan.
Ngoja.
Juu I was free, nilikuwa free hadi kitu kama tuseme kesho saa 5 hapo. Juu mambi saa 5 saa bono onye nawe omonyene nocha nchisindu chisinyare kokuattend juu no understand tino eri rituko riria nkwaroche sere are kominyoka nilikupea time kidogo sana iko hivyo.
Hajaimpea.
Bado sijasikia.
Enda ucheke huko nyuma mami. Alimwambia hapa. Cheki, alimwambia hapa. Okay, no problem. If uko serious, not fake promise, nirudi jioni or kesho asubuhi. Guy, fake promise tena. Hujaelewa nilikuwa held up. Mbona huku call ukaniambia that time? Aki pole. Hapo ndio nilifanya mistake. Okay, sawa, what next? Jipange utoke. Siwezi jipanga kama sijaona fare. Cause that's what I did yesterday. Fare naeka nawe. Okay, ukieka ndo nioge poa. Si ni nguo nilikuwa namalizia kuosha na nilikuwa na cash I had deposit. Leave it please, sipendi uongo. We are mature people, not kids. Alikuwa anaitisha fare ya kwenda
Kwani ulikuwa unaenda wapi na tulikuwa kwa nyumba pamoja? Hebu songa hapa koja. Ulikuwa unaenda wapi?
Nasema kwamba ni beshte.
Best aje na mnaongea hapa juu na fare?
mpaka na fare.
Si fair tu kusalimia beshte, kwani kuna ubaya?
Kwani best aje mnaweza ongea mambo na babe kwa best? Hebu niambie ukweli.
Si wananiitanga hivyo.
Hapana, hebu bro, ngoja. Nashuku hii simu sana. Ngoja.
Habi ni nani?
Huyo ni mimi.
Agree.
Huyu ni bro yake.
Acha search tu babe. Nini hapa love italeta. You may skip.
Hebu weka sui, hebu weka sui.
Anakutumianga sui. Hakuna sui.
Tulia, tulia.
So, sita.
Yes, Bon. Yes, Bon.
Hebu pitia hii message.
Anamjua.
Jonte. How are you? Ndio quick recovery babe.
Wapi hapo?
Quick recovery babe. Thanks dear. How are you doing? Napata nafuu but I'm feeling dizziness. Please, Alice. How do you guys feel as I speak about me with
Huyu hadi ni friend, huyu ni John hadi.
John nani?
Huyu John ni wa Diana.
Oh, sawa. Twende tu pole pole.
Joho.
Huyu si unamjua?
John nani?
Huyu ni
Sema tu ukweli, this is your boyfriend. Sababu nilikuwa nasema sitaki mkosane baada ya hapa ni ukuwe honest. Unaona? Kama ni mtu mwenye labda ni survival tactic yako unaambia boyfriend wako.
Ule mumei meet na yeye
Of course I meet.
na kukulana.
Hapana.
Hebu mpigie simu bro, lazima tumpigie simu tujue. Na kama ikikuwa hivyo si tunaachana tu sahi, roho safi.
Acha kumpigia simu basi kama akiniacha.
Hapana.
Haya, sema basi ukweli.
Kama akiniacha mbona mpigie simu?
Sema mlikulana kama
Sema tu ukweli.
Ah, bado.
Mumekulana ndio ama hapana? Basi mbona siwache basi mukulane lini?
Tulikuwa in the process basi. Si juu na kukulana hadi. Hapana.
Mbona basi hutaki tumpigie simu?
sema mlikulana mara moja hiyo story.
Huyu mzee hadi anakaa Likoni, si hapa.
Mumekulana ndio ama hapana?
Kwani si mbali.
Ah, bado.
Mbona basi si hivyo wanaendelea kuongea bro?
Si alikuwa ananitumia fare niende kutembea huko.
Si hivyo hapana. Si hivyo mnaendelea kuongea, wacha ujinga, usiongee ujinga hapa. Si hivyo wanaendelea, ebu hiyo
Niko sure mama.
Mwita akuje hapa.
namba, ebu hiyo namba.
Rudi tumalize hii.
Hebu piga na simu yako. Piga hiyo namba. Uko na simu?
Ebu hiyo simu.
Chukua simu, enda tu chukua simu.
Ebu dem tamgonga.
Ambia akupe simu.
Ebu hiyo simu. Nipatie hiyo simu. Tutulie.
Mami, unajua ukisema ukweli itakuwa better off kuliko mfanya madrama hapa na.
Sasa mbona mpige for what purpose?
Si ndio? Okay, amwambie tu ukweli. Wewe mwambie ukweli ni
Mnaendelea na yeye ama ni nini?
Si waje.
Juu mnaendelea na yeye.
Just
Eh.
Chukua simu yako basi.
Mama mpendi huyu jamaa.
Chukua simu yako.
Si pia nampenda.
Unanipenda na unafanya kama nataka hapa.
rudini hapa. Rudi hapa mami. Kuja ongelesha demu wako. Ah. Ongea na demu. Unajua sasa mkinini hapa.
Sasa mnaona bro, sasa vitu hata mnafaa.
Kuja tu muongeleshe. Anaweza jua kuna sababu labda yenye anafanya hivyo. Unaona? Kuna visababu yenye inamfanya afanye hivyo. Simama mami. Wewe.
Mami
Simama tu, simama tu ku. Unaona ukitoroka na sikuwa nataka mtoke hapa kila mtu akienda na nini yake. Unaona?
Ngoja.
Simama tu.
Hao watu wanakulana.
Usimpige.
Hao watu wanakulana unaona.
Usimpige, usimpige. Usimpige. Tulia tu. Usimpige. Mami, mbona unaamua kuwa na boyfriend wawili? Ama kwa nini una cheat?
Wewe umeona nimekucheza hapa ndani? Umeona nimekucheza kwa simu yangu? Eh? Sina kuuliza. Umeona nimekucheza kwa simu yangu? Si wewe ndio unauliza?
basi anakupenda ama mimi unapea.
Mami, sasa unajua unatoka hapa unaenda nyumbani peke yako. Si tukitoka hapa itakuwa ni tofauti na vile tunataka kusaidia.
Kama ukimwacha nigonge basi.
Hebu rudi basi.
Haizi kugonga. Oh.
Cheki.
Si umjibu tu kenye anakuuliza.
Wewe unaona nakucheza hapa?
Usimpige.
Kwa yule demu alikuwa nani wa kwenda na nyama?
Nani?
Mwenye ulikuwa unaenda na nyama?
Sasa si simu ilikuwa huko, si unge confirm wewe vile umeona tumechati na yeye.
Si nilikuwa najua pia mi mistake yangu, so nilikuwa nangoja tuende kuongea kwa nyumba, wewe umeanza kunijamia.
Gani? Nani alikuwa anajua juu na mistake hapa? Si tumeitwa hapa off guard.
Huyo mwenye ulisema tunaenda na nyama alikuwa ni nani?
Si ndio huyu, si umefungua bro messages, si umefungua messages hapo umeona ni msee mwenye ako hapa ndani first year.
Ingia kwa show, ingia kwa show tumalize.
Kwani mi sijui kupika nyama unachukua kwa huyo?
Kwanza ukumbuke hiyo siku ulikuwa wapi? Hata kwanza hiyo bro ndio siku alikuwa ameenda hata hiyo Mombasa. Angalia.
Mi sijaienda, kwani unaenda aje na sijui?
Si ulete hiyo simu tuchukue hiyo namba yake. Si ulete hiyo simu tuchukue namba yake.
Haya, leta tumpige. Leta tumpigie tusolve issue yenu.
Leta tuchukue namba yake basi.
Si tu solve hii maneno mami.
Si ulete hiyo simu yako
Tusolve tu. Kuja tu story.
Iachie tu ikaa hapo sasa.
Sasa unataka kuachana naye?
Hapana.
Kama ni kuachana mimi unaweza niambia mimi mwenyewe.
Aya, si mbaki hapo, tunataka msolve maneno yenu, tukitoka hapa mkuwe sawa.
Sio balaa.
Si ulete hiyo simu.
Leta tu simu wamalize.
Si ulete hiyo simu nichukue namba yake.
Ama unapenda huyo jamaa kumliko?
Nampenda ndio maana sitaki tukosane.
Unapenda huyo?
Aya, nipe namba yake basi huyo jamaa.
Na ule?
Nipe namba yake.
Unampenda pia Lewis?
Naenda kumtafuta mwenyewe. Nipatie namba yake.
Aya, mpe hata watatafutana wenyewe.
Aya basi waje nikupee.
Si unipatie. Huwezi nisomea namba.
Leta tumpe.
Lakini si tunaenda nyumba moja, mbona nisiende kumpea huko?
Mami wewe ni najua mnaenda okay, mpe tu. Na sasa mkitoka hapa akupige hapa itafanyaje?
Nipe saa hii ni save. Nataka unipatie saa hii ni save.
Mtoke hapa muumizane itakuwaje? Ha?
Si atanichukua si tena?
Kwani mimi nalisha hapa?
We. Unaongezaje chali alafu na uko na chali mami?
Mami unakuliwa na wanaume wawili.
Ukoje na wanaume wewe?
Mi sijai kuliwa na huyo mzee hadi.
Ni mzee.
Si ni boy tu. Just to make fun.
Kama ni boy kumake fun aje? Sasa unaweza make aje fun na boy
Acha kukimbia mami bana.
Acha ukimbia.
mwenye, wacha ujinga, unaongea aje? Unaweza make aje fun na mtu? Wacha ujinga. Huyo boy amekukula mara ngapi?
Mi hadi sijai.
Wewe hata tunamalizana leo jioni, sijui nitakunyonga.
Aya basi delete hiyo namba kama tumeachana.
Msiachane.
Mimi hata nisikupate kwa nyumba.
Msiachane bro.
Na hivyo ndo nimekuambia nisikupatane kwa nyumba.
Si nitatumiwa fare basi.
Usikii bro vile ananiambia eti ni delete number.
Si ukazane mami pale malize hii story.
Kuja tu
Si unasikia vile
Sasa mtu akiniambia nisiende kwa nyumba si nitumiwe
mmalize hii story.
Sasa usiende kwa
Si ndio
fare basi niende.
nyumba.
mbona hutaki kuniambia boy mlianzana lini na
kuja hapa labda umsikie.
Si uende hapo malize.
mnaendelea aje?
Si kuja tu explain. Kuja tu explain.
Si hiyo ndio nataka uniambie.
Hadi hatujamaliza even one month.
Haya kuja basi umu explain.
Okay, mmekulana mara ngapi? Juu niko sure mmekulana hadi fare amekutumia. Kuna siku umeienda Mombasa.
Ushaisikia hadi pia nimekuliwa.
Kuna siku umeienda Mombasa.
Sasa mami alikukula mko kwa relationship ama vipi?
Bro boy huyu dem tumeanzana naye kitambo since 2018.
Hadi huo boy mi bado.
Hajanipata nikimcheat hata mara moja, hata umuulize, hajanipata nikimcheat.
It's like unaweza katia demu tu.
Nimeenda kinyume na wewe lini? Since I joined Pwani University tulikuja na wewe tena siku moja. Umeiona nikicheat? Alafu wewe ndio unafanya hapo, ndio unaniringia hapo, unaniambia sijui eti hamjaanzana, sijui hamjaenda one month.
Basi bado nakupenda, shida iko wapi?
Haya piga huyo jamaa.
Mami nenda hapo tusuri.
Kuja tu tusolve hii kesi isha. Unajua you have only one heart mami. Huwezi weka heart yako watu wawili.
Achana tu aniache basi venye amesema hivyo, mi sina shida. Ukimpigia tu wewe ongea na yeye muelewane, mimi bado nimeenda.
Kuja hapa. We kuja.
Sasa imenitosha.
Mzee demu anakuacha aje hivi hivi bana.
Enda tu muongee na yeye kama mnaweza pata jinsi ya kuongelesha huyo jamaa.
Mzee mfuate demu ongee bana. Mfuate bro, hii si fair bana.
Muongeleshe tu, usimpige lakini.
Su chill.
Chill mami. Boys ameshuka, simama tu muongee.
Mami tukaba hivi kupiga.
Ah, hawezi kupiga, simama tu. Hawezi kupiga. Haya amekata, hayuko kumpigia simu.
Sutulie basi tuongee nikuulize.
Simama mami.
Mzee demu anakubeba aje bana.
Fuata tu muongeleshe bana.
Sasa huyu demu anakaaje ng'ombe?
Demu anakubeba aje.
4 years huwezi kuwaste hivyo kwa.
Na mbona anatoroka hataki nimpigie huyo simu?
Simama mami. Simama mu solve.
Kati, demu anaitwa Lewis unamjua ni nani? Eh?
Hapana.
Uje, si nyinyi ndio mnatembeanga na Alice? Demu anaitwa boy anaitwa Lewis ni nani? Niambie tu kweli.
Mi simjui.
Nataka tu niambie ukweli. Kama hawajakulana mi I'm ready, tunaweza endelea na yeye na tunaweza solve hiyo maneno. Unamjua?
Hapana.
Niambie ukweli.
Tetea mahusiano ya beshte yako.
I'm sure unaweza kuwa unamjua. Niambie tu.
Hata sijaimuona.
Ni Levi.
Wamaitoka naye.
Eti?
Wamaitoka naye.
Mimi?
Anaitwa Levi lakini hapo nimemsifuria Lewis, anamjua. Si unajua Levi?
Anam.
Ah, namjua.
Wako aje na yeye?
Yeah, mwenye alimkatia juzi.
Niambie tu kweli. Eh?
Alimkatia tu juzi, I think so.
Juzi.
But hajai meet na yeye eti kulala na yeye
Kumiti hata kukutana wamekutana naye.
siku moja.
Lini?
I don't think ilikuwa leo ni lini? Last week.
Walimiti wapi?
Hapa shule.
Shule.
But si wa huku.
Ni wa wapi? Mombasa.
Likoni.
Sasa ngoja nikuulize. Okay, wacha nikuulize. Alice, angalia. Cheki. Huyo boy mbona hujai niambia kuna boy anakukatia? Because all of the times huwa unaniambianga kuna boy anakukatia, hata mimi huwa nakuambianga kuna demu ananisumbua hivi na hivi. Mbona hujai niambia juu na huyo? Ama nishakutosha nijue, wewe tu niambie sahi aje Dan, kufikia sahi umenitosha, nishapata boy mwingine. Mi tunaweza settle tu hapa polepole tu tumalize hiyo dispute yenye tuko nayo, tumalizane tu hata bila mtu kukosea mwingine. Niambie tu kweli about the boy.
Kama utanigonga.
Hawezi kugonga.
Sikugonga, niambie about the boy.
Sa, oya, unaona tu hadi huyo amekwambia ni mtu wa juzi juzi tu. Hatujamaliza even one month. Leo tumemaliza 4 years, imagine.
Na unanileta majuu.
Mbona basi uliamua kufanya, mbona uliamua kufanya hivyo?
Si unaona wewe ndio main.
Ama ikuwe like hii, like tulisema kila mtu aguse simu ya mtu, ama hata mi nianze kufanya hivyo, I can do, naweza fanya na, si hata kugusa simu, hata mi naweza tafuta hata wa Malindi, naweza kuwa nikifanya tu hivyo, kama unataka tucheze hivyo chini ya maji.
Si tulisemanga kitambo.
Unajua like bro, mi vile naona hapa hakuna love, ni kuchezana tu. Hakuna mi vile naweza kuja shule, nakuja shule nasoma nikifikiria niko na bibi kwa nyumba, ya akienda Mombasa.
Kwani mlioana bro?
Mnaishi pamoja?
Si ndio? Tunaishi pamoja.
Yaani umemuoa?
Si ndio?
Yaani mama umeolewa?
Babe, nani Alice? Hebu tu kwa mwazi alafu msolve issue. Mimi sitaki mtoke hapa kama mnaenda kila mtu rude zake. Unaona? Kama ni rudeness punguza tu.
Hajanioa ni ile yani ya kustay. Sasa sikuwa mtu na lazima umlipie nini?
Okay, na najua hivyo, lakini sitaki mtoke hapa mkiwa huyu kijana ako na hasira bana na unaona vile ana feel.
Sasa hasira ya nini na yeye ni mtu tumekaa naye 4 years. Sasa mtu mwenye hamjamaliza even 2 weeks ndio anakalia hasira.
Si hata even 2 weeks. The moment mumeanza kuongea naye, kuitana babe, so it means mshapendana na yeye.
Yeye ndiye ananiita babe, mimi sija reply eti babe tu.
Sawa. Mbona kutoka hapo awali hujaniambia juu na hiyo? Juu other things umekuwa ukiniambia from the back. Mbona hiyo hujaniambia? And you are planning kuenda kumeet na yeye. Mbona hujaniambia about the issue?
Unajua aje nikwambie. Connections muhimu. Mi nilikuwa na network na yeye, just networking. Nisapata hata nimepata kakasi hapo. Just networking.
Mama ana make sense.
So bro, cool tu down.
Kwa hivyo mnamtetea ama?
Ah, si tunamtetea. Cool tu down alafu ongee naye. Labda kuna kitu yenye ilikuwa hapo. Huyu jamaa ako na job.
Hakuna kazi ya county.
Account. So that's why uliona umpe chance.
Si tunampea chance. Is like wajua mzee ako kativi na unaona eti maybe ako kazi, alafu mchukue mbio mbio hadi anaweza pata ka opportunity hapo haizi kuita, unaona?
Sasa juu ako na kazi akukule. Hiyo ndio main.
Ah, si eti umeona tu hapo amesema eti amenikula.
Unajua kitu anajaribu kuongea hapa bro ni hii. Ameona boy ako na kazi na ako na pesa. Sasa muhimu anataka aende huko, huyo boy amtumie ndio ampatie hiyo kazi. Sasa hivyo mimi nitakuwa nikiwaki na wewe, unaenda unakuliwa huko, alafu mimi unakuja tunalala na wewe.
Unajua ni venye tu unaongea juu juu bado unyamaze nikuelezee. Nishaikuliwa kwanza kutoka nyuma. Unaona ni hivi eh? Huyu mzee ako na kazi, si ndio? So is like alinikatia. Although sijamwambia eti hapana mae, unaona? Juu ukiambia mtu straight anaweza icut off, unaona? Na sasa tunaenda wrong holiday, wrong holiday. So ni mtu at least ningeenda hiyo siku, ningeenda, si bado yeye angeniuliza ulikuwa wapi tangu asubuhi hadi saa hii, si bado ningemuelezea. Hata ningemwambia tu naenda mahali fulani na fulani. So ningeenda tu at least as in tuzoeane na yeye sana.
Una uhakika ungefika huko hamngelala naye?
Bado. Hiyo ilikuwa ni ya siku ya pili kukutana na yeye, at least to network. Hiyo ilikuwa tu ni network hadi networking.
Na
Inaweza tusaidia hadi wewe. Mimi nilikuwa na
sasa inisaidia aje kukatiwa na boy?
si nikipata kazi na umepata kazi, shida iko wapi?
Mi hiyo sitaki, hiyo sitaki, hiyo sitaki.
Haya basi sasa hii ndio umekataa basi nimeacha.
Sasa choice ni gani? Choice ni ustick kwa networking ama ustick na boyfriend wako mwenye mko naye sahi 4 years.
Hii life imekaa ngumu. So lazima bana utafute kazi na bado rafu yako uilinde. Unaona? Mimi bado nampenda and still nimeisil. Haya basi natafuta kazi. Sasa tunakaa hivyo tunakula nini? Lakini bado nailinda.
Kwani sijai provide anything hapo kwa nyumba, sijai provide anything.
Ushaiona nikikuonyesha madharau maybe? Of course una provide, lakini wajua we are comrades eh? Tunaenda kwaso venye tunaenda wrong all day. Tunafaa kukaa na kakitu at least tunashikashika meanwhile. Kitu kama hiyo. Lakini kama umekataa basi ni sawa, nitaachana naye.
Hey.
Bro wangu una suggest aje? Dem ana kulingana
Mimi naona sasa wako na hasira waje waongee hii kitu tufanye nini?
muongee tu. Unaona?
Bro, unajua at first mimi sikutarajia hii kitu na hata sikupendelea hii kitu, lakini umesikia amesema wako na huyo boy juu na networking sijui nini, ndo nimemuuliza aje hapo kwangu kwa nyumba, yaani huwa si provide anything chenye yeye anamaanisha nataka kukimbilia kwenda nje. Ameniambia sijui comrade sijui what sijui nini, ndo nauliza aje mimi Dani ameniona nikitafuta dem mwingine kwenda hapo Malindi nikifanya networking sijui hizo nini nini nini, because ni vitu mingi tumeketi chini tumeongea na huyu vile maisha yetu itakuwa kwenda hapo mbele. It's not the first time kuanza kumkatia kumchukua huko kuanza kukaa na, tumekaa na huyu dem since 2018 up to date.
Lakini sasa sikiza vitu zenye anaanza kuniambia hapa, sijui mambo na networking, sijui nini, sasa vitu hata sielewi. Hata mabeshte wangu huwa nawaambianga juu na huyu Kolo, si huwa tunaongeanga na wewe every time na kuincluding. Huwa huyu msee huwa namuincluding kwa my love affairs. Huwa nikikosana kitu kidogo, kuna mtu naweza ambia kitu anisaidie, anijue. Huwa nawaitanga huyu jamaa na huyu, nawaketisha chini namwambia huyu, anamwambia iko hivi hivi na hivi, and that's how we have been moving. Sasa mimi nimeshangaa kuona sijui kuna maboya hapa anaita, hata kuna wengine hata amedelete. Sasa nikiwa nimeketi hapa alikuwa ana delete delete, sijui ni akina nani,
Jeni. Kujeni hapa kwa light kidogo boss.
Kuja hapa mami.
sijui ni akina nani alikuwa na akidelete.
Mami. Okay, wacha tusaidiane kwa hili nini yenu, si ndio? Wewe saizi, do you want to lose your 4-year relationship for the sake of the job?
So mnaniwekea makosa mimi?
Ah, tukuwekei makosa. Tunataka tupate suluhisho. Unaona? Juu kijana hatutaki atoke hapa aende ajirushe ati kwa sababu amekulose. Unapata? Sasa nataka nijue after hapa, wewe unataka focus kwa relationship ama unataka kustick kwa ule jamaa mwenye you're not guaranteed kama atakupea hiyo job. Ah. Wanaume ni watu tu, mtu atakutumia and then bado utastick hapo, hautamlilia ati.
Mi hadi hatukuwa tunaongelelea juu na sex, imagine huyo mtu. Lakini sasa amechukua namba. Anaweza mpigia pia tena, anaweza kaa beshte yako by the way. Eh. Sio.
So kulingana na wewe saizi, what do you want? Icome first, ni mahusiano yenu ama ule jamaa?
Hii iko sawa kama hata nichukua mbio venye ananichukua hapa hadi anataka kunigonga.
Haizi kugonga. Si ndio tumemleta, tumetulia wote. Ah. So what's your suggestion? Tell your boyfriend, talk to your boyfriend now.
I mean niko ready. Niko ready ku move on, lakini kama ataniacha pia ni sawa.
Bro, wewe una suggest aje? Uende ucut off hii communication yake na ule jamaa ama unataka mbreak up?
Kwanza kitu mimi naweza sema bro, lazima kwanza nitaongea na huyu boy, nijue huyu dem na huyu boy wamefanya nini. Unajua kuna vitu mingi unaweza pata wamefanya hapo nyuma na sijui, si ndio? Maybe nitaenda nijifanye kwa huyu boy nijue vile, yani nijue kwanza huyu dem wameanzana na yeye aje. Dem, nikipata washalala basi mimi tutamalizana, lakini nikipata in that process tunaweza ongea na demu wangu tuelewane na hiyo mambo tutasettle vizuri. Yeah.
So unajua hakuna kitu itabadilika hata kama washailala na yeye na umesikia ni 3 weeks ago, wewe dem niko sure umelala na yeye hata kama ni jana ama hata leo. Unaona? Sasa hakuna kitu itachange. Kama ashalala na yeye ni ashalala na yeye, hakuna kitu itachange. Kama alikuwa na ugonjwa na ashakuambukiza hiyo ishakushika. Unaona? Kenye ni muhimu saa hizi ni tujue, do you guys want to be together or you want the lady to focus on the guy with the job?
Unajua hapo mimi huyu demu nampenda. Kusema ukweli huyu demu mimi nampenda. Love yenye nimempatia si rahisi hivyo vile mnatarajia naweza iachilia.
Yeah,
Labda si rahisi, nampenda. But bro, kitu iko hapa ni unajua naweza kuwa napenda huyu demu vile naendelea kumpenda hivi, akiendelea kunihurt. The good thing nimejua ananicheat. Hii ndio kitu hata kwanza kuanzia leo tunafaa tuweke password moja, hata jioni nafaa kukaa na hiyo simu, nijue huyo boy mwenye anakupigia ni nani.
haya, patiana simu.
Hiyo jioni nafaa kukaa na hiyo simu.
Mpe simu yako. Mpe yako.
Simu yangu.
Ami si mpe.
Mpe yako alafu uchukue yake.
Simu yangu chukua ndio hii.
Mpe. Haya, patiana simu yako.
Na unaniwekea pattern, utoa pattern.
Onyesha hizo pattern.
Mwake hata na.
Kaa tu hapo muweke nini.
Toa pattern.
Just talk guys and make sure you don't fight again. Umesikia bro? Najua inauma lakini ni kitu naweza solve. So thank you guys for watching this video. We'll do a follow up of these guys. Maybe we'll find time to talk to them. Thank you so much. We always do a savage. You can do it professionally then.